Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika TV 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo habari zetu awamu hii ndani ya Bambika TV 254. Naam, hii leo tunaelekeza kurunzi yetu moja kwa moja kwenye seneti ama kwenye bunge la seneti ambapo tunaangazia taarifa ya hivi punde kuhusiana na kubanduliwa kwa gavana Kawira Mwangaza mamlakani. Ni kwamba kikao cha kusikiza kesi ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza kinafanyika katika majengo ya bunge ya seneti hivi sasa, na kamati maalum ya seneti ikiongozwa na mwenyekiti wake seneta wa Kakamega Daktari Boni Khalwale imetoa mwelekeo jinsi ya kusikilizwa kwa kesi hiyo. Gavana Mwangaza amefika mbele ya jopo la maseneta 11 ili kujitetea. Kawira Mwangaza ameandamana na mawakili wake wakiongozwa na Elias Mutuma. Jopo hilo limeanza rasmi vikao vyake katika bunge la seneti kusikiza upande wa wawakilishi wadi na upande wa gavana Mwangaza kufuatia sababu zilizopelekea kutimuliwa kwake. Baadhi ya madai ambayo yameibuliwa ni kwamba gavana Kawira Mwangaza ametumia afisi yake vibaya na kuweza kuwadhalilisha viongozi wa bunge la kaunti ya Meru. Ikumbukwe kwamba wawakilishi wadi 67 kati ya 69 walipiga kura na kuidhinisha kubanduliwa kwa gavana Kawira Mwangaza. Na kwa sasa ni kwamba kikao cha kusikiza kesi hiyo kinaendelea kwenye bunge la seneti na tunafuatilia taarifa hiyo moja kwa moja, tutakuwa tunakufahamisha. Kwa hivyo usibanduke, endelea kufuatilia taarifa zetu ndani ya Bambika TV 254. Lakini sijui comment yako ni ipi kuhusiana na swala hili. Unafikiria kwamba gavana Kawira Mwangaza ni wakati wake wa kubanduliwa ama hii kesi itaweza kutupiliwa mbali na endelee na uongozi wake? Naam, niachie comment yako pale chini, na vilevile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vilevile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe.